Wokovu ni mwanzo wa kuingia. Unapookoka ndio hatua ya kwanza ya kuanza kuingia mbinguni. Sio kaburi. Nakataa, sio kaburi, na hayo sio mafundisho ya kweli. Ukisikia mtu anakuambia kaburi ni mwanzo, ujue umedanganyika. Hata kama utakuwa umekaa pale, umeingizwa kwenye jeneza jeupe. Sisi viongozi wa dini tumekuja na makanzu yetu na kofia zetu na suti zetu na tai zetu na misalaba yetu na staili zote, na tukatembea taratibu, tukasema afike marehemu, afike marehemu. Niko hapa kukuambia ukweli kama mwanafamilia mwenzangu, watu hawaingii kwa sababu wamesomewa misa yao na askofu au mchungaji au kiongozi ya dini. Hapana, watu watamuona Bwana kwa sababu kabla ya kufa walimkubali Yesu, walitubu dhambi zao, wakampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sio wingi wa kwaya na uniform kama ambavyo binti zangu na vijana wangu wa Living Fountain na Next Level wamevaa vizuri na praise team, wote wanaweza kaja na uniform zao wakasema marehemu alikuwa ni mtu mzuri, marehemu alikuwa ni mtu wa watu, marehemu alikuwa 1 2 3 4. Na siku hiyo kuna kuwaga na maneno mazuri kweli. Pengo aliloliacha marehemu halizibiki. Halo, niambieni pengo lolote hapa duniani ambalo halijazibika. Hata mfalme awe mzuri kiasi gani, hata rais awe mzuri kiasi gani, hata waziri awe mzuri kiasi gani, hata mkuu wa itifaki yoyote awe mzuri kiasi gani, hata tajiri kwenye kampuni, mradi ni uongozi wowote, awe mzuri kiasi gani. Nisikilize, nakwambia maneno haya kwa sababu sitaki upoteze fursa ambayo Mungu amekuwekea leo popote unaponifuatilia. Wakianza kuona tu mafua yameanza mara leo siendi kazini. Saa ile ile, hata kama ulikuwa mzuri kiasi gani, wanakuambia hebu njoo bwana nani, hebu njoo, anza kukaimu, anza kukaimu, manake pengo lake linazibika. Njoo, njoo hapa, subiri, mzee hatakuja leo, meneja hatakuja leo, mkurugenzi, anza kukaimu. Wanakaimu. Baada ya siku kadhaa ukiondoka wameshaziba. Lakini tumezoea kufurahia uongo. Marehemu, pengo aliloliacha halitazibika. Nitafutie nafasi ambayo haijazibika. Wanasema sasa haijazibika. Mimi nataka nikwambie uko hai kwa neema ya Mungu. Mshukuru Mungu uko hai. Tumia fursa hii kutengeneza vizuri na Bwana. Kama mnanielewa sema amina kubwa. Mtu mmoja aliniambia hivi, tulienda kwenye msiba fulani, akaniambia we, sitasahau, kwaya zilipokezana asubuhi, mchana, kwaya ya usharika fulani, kwaya ya usharika, watu waliimba leo, kesho, kesho kutwa, na aliyefariki ni mwenye nafasi, na mwenye nafasi akifariki hazikwi haraka. Mambo yakaenda vizuri. Nikashangaa mtu ana comment, anaongea sana, mwe jamani, kama ni kufika mbinguni yule mtu amefika jamani. Kwaya ziliimba, ziliimba, zilipokezana, ikitoka hii kwaya, ikitoka hii kwaya hii, ikitoka kwaya hii. Jamani, kama kuna watu wanafika mbinguni, yule alifika. Niko hapa kukwambia hawafikishwi na wingi wa kwaya zitakazofika. Unafikishwa na uamuzi wako mwenyewe wa kumchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa naomba nitaje sifa mbili. I just mentioned them. Ningeweza kuzifundisha lakini naomba nikutajie sifa kuu mbili, kuu mbili wala si zaidi. Sifa kuu mbili ni sifa gani zitakuwezesha kurithi ufalme wa Mungu au kulipwa mema na Mungu? Kuna sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza ni kujenga mahusiano yako binafsi na Mungu yaliyo matakatifu. Narudia tena, sifa ya kwanza ya kupokea mema ya Mungu, kurithi uzima wa milele, kurithi ufalme wa Mungu na kuwa mwanafamilia iliyo bora. Leo tumekaa kama familia ya amani na rafiki zetu, lakini naongea habari sasa ya familia bora. Ili uwe mwanafamilia kweli wa ufalme wa Mungu, namba moja ni kujenga mahusiano mazuri binafsi na Mungu, yaani Utakatifu. Utakatifu. Holiness. Yaani ishi maisha matakatifu. Na wote tunajua maana ya utakatifu. Watu wengi hawapendi kabisa habari za kuhubiri utakatifu. Na leo injili ya utakatifu kama imepotea. Watu hawapendi kuhubiriwa kutubu, kuacha dhambi. Hawataki. Wanataka wahubiriwe kwamba pokea magari, pokea nyumba, pokea kazi. Nikwambie, hata ungekuwa navyo vyote hivyo, kama mbinguni huendi, ni hasara. Nasema heri nisiwe na kitu duniani, lakini niwe na uhakika na tiketi ya kuingia mbinguni na kuona uzima wa milele. Leo kizazi cha leo kimegeuza, hakitaki kuhubiriwa toba, hakitaki kuhubiriwa kweli, kinataka kisisimshwe, kifurahishwe. Ngoja nikwambie, kweli ya Mungu haipo kumsisimua mtu. Kweli ya Mungu ipo kumuongoza mwanadamu apate uzima wa milele na imnyakue kutoka katika hukumu. Na mimi nawaomba ninyi wanafamilia wa amani na wote mnaotufuatilia, usipende kuhubiriwa unachokitaka wewe, lakini penda kuambiwa ukweli unaotoka kwa Mungu utakao kuponya wewe. Heri ukubali ukweli mchungu unaoumiza, lakini unaoweza kukuponya milele, kuliko kutafuta maneno matamu, uongo mtamu ambao mwisho wa siku hautamwona Mungu kamwe. Fungua pamoja nami katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Anaomba wanawake niwape upendeleo leo. Anzeni nyinyi mliwahi kaburini kwenda kushuhudia kwamba Yesu amefufuka. Aha. Wow, someni kama jeshi moja kubwa. Once again, 1 2 go. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Twende, msidanganyike. Rudia neno hilo tena, msidanganyike. Kwa mara ya tatu, msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Wala waabudu sanamu. Wala wazinzi. Wala wafiraji. Wala walawiti. Wanaume, one to go. Wala wezi. Wala watamani. Tena wala walevi. Wala watukanaji. Wala wanyang'anyi. Mstari 11 tusome wote kwa pamoja. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlihesabiwa haki, mlitakaswa, sawa, lakini mlihesabiwa na katika Roho wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema nyie hamjui watu wa namna hii hawawezi kurithi ufalme wa Mungu. Wa namna hii hawawezi, anawakataa. Hata kama huko una tabia mojawapo ya hizi, lakini umekubaliwa huko katika kanisa lako, dhehebu lako, jamii yako, kiongozi wako wa dini. Niko hapa kukwambia mwenye mbingu amekataa. Anasema ukiwa na tabia hiyo, hizi hapa ni wazi, mbinguni huendi. Unaweza ukawa mwanafamilia hapa na mbinguni huendi, haina faida. Heri uwe mwanafamilia hapa na uwe mwanafamilia wa familia iliyo bora zaidi, familia ya Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa, kwa sababu sisi tumeamua kuwa sehemu ya familia ya waendao mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema wadhalimu hawawezi kuingia ufalme wa Mungu, hawataurithi. Msidanganyike, waasherati, mnaelewa, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Sio waasherati tu, wala waabudu sanamu. Sanamu ziko za aina nyingi, sio kwamba kwenda kwenye kinyago. Kwenda kwenye kinyago ni sehemu mojawapo, lakini unapoifanya sanamu kuwa Mungu, manake moyo wako wa kiibada unabebwa na kile kitu. Ungeniuliza leo mfano wa sanamu za siku za leo ni nini? Sio vinyago. Kuna wengine kwa ajili ya ushabiki hata wa mpira tu au wa michezo tu au wa tamthilia tu au wa chochote kile cha sanaa kinachukua nafasi ya Mungu. Yuko tayari asiende kwenye ibada, aende kwanza kwenye kile kitu. Ni ibada ya sanamu, ya sanamu kabisa. Mungu anachukizwa, yani mahali pa mimi kuabudiwa anathamini kile kitu kingine. Yako mambo ya kamari, yako mambo mengine mengi. Wengine hata undugu tu unachukua nafasi ya Mungu. Alikuwa anakuja kwenye ibada, wamekuja watu ndugu zake, akasema ndugu zangu wamekuja, naona nimeahirisha, siendi kwenye ibada.
Hiyo ni ibada ya sanamu. Usiabudu ndugu, au ndugu ni wanadamu wanapita na hawana mbingu. Ndugu yako amekuja wakati wa kwenda kwenye ibada, mkaribishe, mwambie mawili, tufuatane kwenda wote kwenye ibada tukamwabudu Mungu, turudi pamoja tuendelee. Au mmetoka safari mbali, naomba niwaachie utaratibu, mkae hapa na kadhalika, wawekee utaratibu mzuri, panda nenda kwenye ibada, hata wao wataheshimu. Unajua kitu usichokiheshimu hata mgeni wako hawezi kukiheshimu. Wewe unakuta tu mgeni kaja, huyu ni wa maana sana, nilikuwa naenda kwenye ibada, nishafunga mlango, tunataka kuingia. Wageni hao. Wageni wengine wanakuja kama vile majaribu. Uwe na hekima ya kushinda majaribu. Amekuja mgeni mzuri, mwambie subiri. Hata kama ni mimi nimekuja askofu au mchungaji, nilikuwa nakuja hapo, unaingia kwenye ibada, niombe radhi. Mchungaji, naomba uniwe sasa hivi na ibada kama dakika 10, 15, tuna maombi kama ya saa 1. Baba, naomba ukae hapo pembeni. Ndio. Unajua nikikuona namna unajua huyu ni mtu anayeheshimu ratiba yake. Mimi saa nyingine nakuwa hapa, baadhi ya watu nakutana nao hapa nikiwa kwenye maombi. Sasa hivi wameacha kunifuata. Zamani walikuwa wanaweza kutoka ofisini wananifuata. Niko hapa naombea hapa, natembea hapa, kama siombea ofisini. Nakuja hapa, unaweza kukuta mtu anakuja, Bwana Yesu asifiwe. Samahani baba, kuna wageni. Ukiwauliza ofisini watakwambia sisikilizaji, hata kama nakufahamu. Mimi kama naomba nitakuwa naendelea. Baba, samahani. Sasa huyo ni mkubwa kuliko huyu unayemwomba. Wakati wa maongeo na Mungu lazima uheshimiwe na watu wote. Hata awe kiongozi gani, kama nipo kwenye maombi, ni saa ya maombi, ni fellowship, huwezi kuruhusu mtu yote aongee na wewe. Siku moja nilikuwa na mheshimiwa rais wa awamu fulani, nilikuwa mwenyeji wake. Tumetoka hapa Jumatatu ya Pasaka, tukio lile ni kubwa, mimi nilikuwa askofu mwenyeji. Alinifundisha nidhamu kubwa sana, nimeandika hata kwenye gazeti. Alipoona tu amefika akasema, baba askofu, habari yako? Asante sana. Akachukua simu zake zote akazikabidhi kwa askari wake, mlinzi wake. Tukaanza kuongea. Sasa mimi nilikuwa sijui hivi, nikaingia na simu yangu nikaanza kuona wanaanza, nikazima. Mara nakuta ni mama ananiita, mara nani. Hawajui mimi nimeshawaaga kwamba nakuja kwa mheshimiwa. Kwa nini? Nilikuwa naona ni aibu unaongea na rais wa nchi na wewe ndio mwenyeji wake, ni mwenyeji wake, alafu unaanza kupokea simu. Alo, samani nani? Ni mama, vipi watoto wazima? Basi ngoja nitakupigia baadaye, saizi niko na mheshimiwa. Wangeona huyu gorofani hafai na hana nidhamu ya kukaa na mtu wa heshima. Kwa hiyo ilibidi nizime, nikasema kama nikuvunjikia kivunjikie huko kwa mfukoni, nyui. Kila kikianza kukoroma tu. Wengine wanapiga washirika wanataka kunisalimia baada ya Jumatatu ya Pasaka. Mungu aliponipa nafasi ya mara ya pili kuwa tena mwenyeji wa tukio la kwake, nikawa nimeshajifunza na mimi sasa nilikuwa sitembei na bodyguard, na mimi nikatembea na mlinzi wangu ambaye ni mwangalizi sasa hivi. Kufika pale nilipomaliza, nilivyoona tu tunakaa kwenye kile kiti, nikakabidhi, anakabidhi vya kwake na mimi nikakabidhi, nikawa huru kuongea naye, na tukaongea naye karibu masaa 3 ya lile tukio. Na kufundisha nini? Jijengee nidhamu yako na Mungu isiyoingiliwa na mtu yeyote. Hiyo ni sifa ya kwanza